Mpaka alipoagiza Rais Samia. Kwa hiyo ukisoma mle ndani kunatengenezwa kama impression kwamba kuna watu wanaharakati wa kudai mabadiliko, lakini kimsingi credit za mchakato huu anapaswa kupewa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kwa sababu ilishindikana nyuma. Ni mpaka yeye alipokutana na wanahabari Ikulu Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa 6 2021 akatoa maelekezo ya huu mchakato kuanza. So it is not about pressure, it's about a political will ya Rais Samia kwamba hili jambo liende. Na alipotoa maelekezo tarehe 28 mwezi wa 6, mwezi wa 9 kikafanyika kikao cha kwanza mwaka huo cha aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Chaula, akakutana na baadhi ya wanahabari ikiwemo wahariri, wakazungumza namna ya kutekeleza lile agizo la rais, sio pressure, agizo la rais. Baada ya pale tarehe 15 mwezi wa 11, miezi miwili baadaye, changamoto za utekelezaji wa ile sheria ya habari ya 2016 zikawasilishwa serikalini na zilijumulisha watu wengi pamoja, wanasheria nani nani. Lilikuwa buku nimelikuta mi kubwa namna hii, na yote haya yalifanyika wakati huo mimi sijawa waziri. Januari 2022 nikaelekeza kwamba sasa kifanyike vikao vya wadau kati ya wadau na idara ya habari maelezo, wakachukua yale maoni yaliyoletwa na wadau na sisi wenyewe serikalini tukayapitia. Nikasema sasa nendeni mkazungumze, hakuna pressure, tumepanga vikao, vikao vikafanyika tarehe 10 mwezi wa pili 2022 nikakutana na wadau tena kuwaeleza msimamo wa serikali na kwamba mchakato unaendelea. Mpaka hapo hakuna danadana, tunaenda wenyewe, tunakutana, tunazungumza na mambo yanaenda. Vikao vikafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2022. Wadau wakakutana na idara ya habari maelezo, wakazungumza. Walipozungumza kuna mambo wakakubaliana, kuna mambo hawakukubaliana, kwa maana ya kwamba wadau walikuwa na msimamo wao na idara ya habari maelezo na serikali upande mmoja walikuwa na msimamo wao. Nikasema si busara kuchukua mswada hapo ulipofikia kwenda nao bungeni katika mazingira ambayo hatujakubaliana. Nikachukua juhudi za makusudi za ziada, haikuwa utaratibu, lakini nikasema na kwenda mwenyewe. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka jana nikachea kikao mimi, upande mmoja idara ya habari maelezo na wataalamu, upande wa pili nikawaita wadau, nikakaa mwenyewe kwenye kikao na tukabadilisha mambo mengi sana. Msimamo wa serikali ulikuwa tofauti na msimamo wa baadhi ya wadau. Serikali iligive in vitu vingi sana, na kikao hichi kilifanyika mwezi wa 11 tarehe 21. Wakati huo bunge limeshamaliza muda wake, yani limesha kwa mwaka jana ilikuwa hamna kikao kingine. Kwa hiyo isingeweza mswada kuingia unless wanasema tungeuingiza mwezi wa 11 bila kukubaliana. Tumeenda tumekubaliana. Ndio maana tulipomaliza tukatengeneza makubaliano kwa utaratibu unampelekea Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali, baada ya serikali kuridhika kwamba tumekubaliana na wadau. Na nikatangaza hadharani hapa hapa kwamba sasa tumekamilisha, tumemkabidhi mwanasheria mkuu wa serikali. Wapi kuna danadana? Kusikia watu wazima wanasema kuna danadana inaudhi. Maana kuna watu wamekesha ili wahakikishe huu mchakato unamfikia mwanasheria mkuu wa serikali. Baada ya pale, mwanasheria mkuu wa serikali akisharidhika, anatengeneza lugha ya kisheria, anapeleka kwenye kamati ndogo ya baraza la mawaziri inaitwa KB. Waziri mhusika mimi naitwa, ambacho kikao kimekalika juzi Kupitia sasa kukubaliana wizara na mwanasheria mkuu wa serikali. Baada ya pale mchakato unaanza wa kuingiza sasa ule mswada bungeni, ambayo bungeni inapelekwa inasomwa first reading. Ikishasomwa first reading inakuwa mali ya bunge, mali ya umma. Serikali mnarudi nyuma na nyinyi mnakuwa wasikilizaji. Bunge kupitia kamati ya bunge wanawaita wadau, wanawasikiliza tena, kwa sababu hawachukui tu kwamba nyinyi serikali mmewasikiliza. Wanawachukua, wanawaita wadau, wanawasikiliza tena. Alafu baada ya pale mchakato wa kutunga sheria unaanza. Sasa juzi ilitokea nini? Bunge hili ambalo tunaenda nalo lilikuwa la siku kama 10. Na bunge hili kwa ratiba zake ni bunge la kupokea taarifa za kamati, sio bunge la kutunga sheria. Lakini serikali mnapeleka maombi, msema bwana, pamoja na kupokea taarifa za kamati zenu, tunazo sheria hapa ambazo tunadhani zina pressure, na inaingizwa wakati mwingine kwa certificate of urgency, kwa hati ya dharura, na hiyo lazima asaini rais. Ndio maana nasema serikali ni moja, na ndio maana tukakaa kikao. Tulipokaa kikao, kilichotokea ni nini? Ratiba ikawa imebana kweli kweli. Tunaangalia ratiba ya bunge, bunge wanasema sisi ratiba yetu ni hii. Serikali mnaangalia mna mambo 15, bunge inasema tunataka mambo 10. Tukaanza kuvutana, kipi kiende kipi kisiende. Dakika ya mwisho tulikuwa na mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambao ndio ilikuwa ina kelele kubwa. Tumeenda kwenye kikao, akasema tunadhani hizi sheria za mabadiliko ambazo ni pamoja na sheria ya huduma za habari na sheria zingine ziko nyingi nyingi sana, ni karibia 15. Tukasema hizi nyingi zisubiri, tuingize huu mswada wa sheria ya bima ya afya. Tukaanza mchakato. Wakati tuko katikati ya mchakato, tukasema hebu tuwaalati, na tumekuwa tukitoa taarifa tuwaalati wanahabari kwamba tunadhani ratiba ilivyobana tunaweza tukashindwa kuingiza. Lakini wakati huo kama serikali tunaendelea kupambana. Tumeenda, tumefika mahali tumekubaliana serikali. Na leo spika ametangaza kwamba mswada ule wa bima ya afya unasubiri, unapelekwa mbele. Serikali sisi tukasema fursa ya sisi kuingiza mswada wetu hii hapa. Mchana wa leo ndio tumepata fursa kwamba kesho mswada unaingia kusomwa kwa mara ya kwanza. Sasa ukisikiliza maneno ya watu wazima yanakera sana. Nataka nirudie vizuri tukaaminiana. Kwani mswada ukikwama serikali inapata nini? We get nothing. After all, kwa miaka ni karibia 6, sheria yenyewe hata kutekelezwa. Juzi Arusha niliwaambieni tunafumba jicho moja. Mimi navijua vyombo vya habari ambavyo kwa sheria tulionayo havipaswi kuwepo, lakini wapo na wanafanya kazi. Sasa akitokea mtu anasema unajua kuna watu hawataki, ningekuwa sitaki ningetekeleza sheria iliyopo, ningefuta. So natamani tuaminiane. Sasa kesho mswada unasomwa kwa mara ya kwanza. Baada ya pale unakuwa mali ya bunge. Sasa na bungeni kwenyewe jambo ambalo wasiolijua, na sababu ukishakuwa mtu mzima uliza basi, fanya utafiti. Bungeni kwa ratiba ya bunge, nusu ya maisha ya bunge kamati zinavunjwa. Kamati za kudumu ya bunge zinavunjwa, zinaundwa upya. Hivi tunavyoongea wabunge wamejaza fomu ya kuomba kupangiwa kamati. Sasa mswada hata kama mkisukumana unampa nani? Kamati zinaweza labda zikaundwa labda usiku wa leo, kesho tukawa na kamati mpya mpaka waje wachaguane, halafu ndio wakae wakabidhiwe majukumu yao, halafu na bunge linaahirishwa kesho.